Waje kwa hiyo.
Waje waruhusu waje.
Mm.
Waje sema kinyumbani.
Salama.
Mimi ni Mwinjilisti Elibariki Naman.
Ah, ndio wewe.
Ndio mimi hapa.
Ehe.
Hapa uliponikuta ni nyumbani kwangu hapa.
Eh. Ehe.
Na hapa tunaposimama ni shambani kwangu hapa.
Mm. Mm.
Niliona kwa macho kilichotokea.
Mm. Mm.
Ilikuwa saa 12 kasorobo asubuhi.
Mm. Mm.
Nilisikia ngurumo, kitu kama kile kinachoshindilia barabara kikinguruma.
Mm. Mm.
Mimi nikatoka, nafungua mlango, maji yakaingia ndani yakafikia magotini hapa.
Mm. Mhm.
Sasa nikapiga kelele, mama tokeni huku ndani.
Mm.
Sasa nilipotazama ule mkuyu, unaona kile kisiki kilichobaki kile pale.
Mhm. Mm.
Nikaona kitu kimepiga ile ikaanguka.
Mm.
Nikajua hii ni hatari.
Mm. Mm.
Tukakimbia, tukakimbilia shule.
Mm. Mm.
Nikipiga kelele, jamani tupande mlimani, mafuriko yanakuja.
Mm.
Mimi nikifikiri ni mafuriko.
Mm. Mm.
Lakini kwenye kile kitu mimi kitu nilichoona ni kama uweusi wenye ukungu na moshi ikiangusha miti.
Mm. Mm. Mm.
Tukakimbilia kule, baada ya dakika 20 tukarudi. Baada ya kuona kama mafuriko yanakuja, tungeona tu maji yanakuja.
Mm. Mm.
Baada ya dakika 20 kuisha, tukarudi pole pole.
Mm. Mm.
Mchungaji mwenye nyumba hii hapa, siku ya Jumamosi alikuwa na tafrija hapo nyumbani kwake.
Mm. Mm.
Ni mwanachuo, alimaliza chuo tarehe 9.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na pongezi siku hii ya Jumamosi.
Mm.
Alikuwa na wageni wengi hapo nyumbani kwake.
Mm.
Akawaombea watoto wake 4 walale nyumba moja hapa.
Mm. Mhm.
Mchungaji huyu alitaka kukimbilia kule, nikamshika mkono nikamwambia kila mtu ana kifo cha kwake, wewe twende.
Mm. Kwa hiyo watoto wamekwenda.
Wamepatikana miili miwili, mwili mmoja bado haujapatikana, lakini mmoja aliokolewa na ni majeruhi na alitibiwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo leo wao wameenda kuzika kule nyumbani Bashnet, miili miwili, mwili mmoja bado haujapatikana.
Poleni sana.
Asante sana. Kwa hiyo hapa tunaposimama hivi unavyoiona, hii ni makazi ya watu.
Mm. Mm.
Nyumba 7 ziliondoka hapo, kipande kilichobaki ni kile pale unachokiona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kinachotusikitisha ni kitu kimoja tu, kifo ni kitu cha kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mtu mmoja akifa au wawili, si bado tutaenda nyumbani?
Mm. Ndiyo.
Sasa hatuna watu, hakuna nyumba, hata kumbukumbu hivi unavyoiona.
Mm. Mm.
Hiki ndicho kinachotuumiza sisi.
Mm. Kazi ya Mungu.
Ni kazi.
Na hatujui Mungu katuletea hili kwa makusudi gani.
Ndio.
Kwetu sisi ni kupokea na kumshukuru.
Kweli.
Hatuwezi kumlaumu. Na hili si letu peke yetu. Mwaka jana, mwaka juzi lilitokea Malawi. Tukaenda kuwasaidia. Nimekwenda, hali ni kama hii. Tutafikiri hakukuwa na nyumba kabisa.
Ndio.
Na ni eneo kubwa. Kwa hiyo hatuwezi kujua Mungu anatuletea kwa makusudi gani. Ni kushukuru na kuchukua tahadhari. Sasa maeneo ya maji tuyapishe, maji yachukue nafasi yake, si tukae pembeni. Yeah. Haya. Jamani, hamjambo? Haya, poleni sana kwa tukio. Haya, asante sana. Nimeona nije nione mwenyewe. Toka juzi mambo yametokea, nilikuwa safari, mlisikia. Lakini waziri mkuu mara moja na serikali yote ilikuwa hapa, nikawapa maelekezo nini cha kufanya. Wamejitahidi sana. Kwa hiyo leo nimerudi nikaona nije mwenyewe nione. Haya sasa ni tunasema ni matendo ya Mungu. Kwetu sisi ni kupokea na kushukuru. Ingekuwa kama kulikuwa na mtu kule kafungulia maji tungesema huyu mtu huyu, lakini ni Mungu. Mamvua yamenyesha huko, yameporomosha, yametokea yaliyotokea. Kwa poleni sana, tupokee, ni msiba wa taifa, wala sio wenu peke yenu, ni wetu sote taifa. Na nchi zingine huko marafiki zetu wanatoa pole sana kwa hili jambo ambalo limetupata. Nataka niwaambie tu kwamba serikali tuko pamoja nanyi. Bado mawaziri, vyombo vya ulinzi na wengine wote wako hapa. Tunaangalia hali halisi, tunaangalia jinsi ya kusaidia, tunaangalia jinsi ya kuepusha wananchi kuingia tena kwenye balaa kama hili. Kwa hiyo poleni sana, tupoe. Sisi kama serikali tupo nanyi. Asanteni sana. Haya, asante.
Kwa tunakwambia
Simama.
kutoka tunakwambia ni huu hapa.
Mm.
Maporomoko haya yametoka kwenye mlima Hanang. Mlima Hanang ni huu hapo.
Mm. Mm.
Sasa yalivyoshuka maji, tukipanda juu baadaye tutaona.
Mm.
Yameshuka maji kwenye pande mbili. Yameshuka upande wa huku wa mlima na upande wa huko mlima.
Mm. Mm.
Upande wa huko wa mlima imepiga kata mbili na vijiji vyake ambavyo ndio huku tuliko sasa.
Mhm. Mm.
Imepiga Kateshi mji, imepiga na hapa panaitwa Jorodom.
Mm. Jorodom.
Jorodom. Kwa hiyo hapa pameliwa hichi kijiji na vitongoji vyake ambavyo vilikuwa hapa. Hii sehemu yote Mheshimiwa Rais unavyokuona popote hapa palikuwa pana makazi ya watu, nyumba tu nzuri za sementi, umeme, kila kitu.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi ndio pako hivi ambapo huone hata kipande cha tofali.
Mm.
Lakini upande wa kule sasa ndio uko Gendabi ambako na kuona kumekula.
Mm.
Tukipanda juu utaona.
Mm.
Kwa hiyo ilipoteremka hapa chini ndio sasa ikaanza kula kutokea pale kala sehemu hii yote.
Mm.
Kwa hiyo huu mji hapa haukuwahi kuwa na mti wala mawe wala matofali. Hao unaoyaona yote miti, mawe, kila kitu vimetoka mlimani.
Yametoka huko. Mm.
Kwa hiyo ndio imeenda hii imepiga imepiga mpaka pale chini pale pana kanyumba kalikobaki kale pale na ile ya bati.
Mm. Mm.
Baada ya pale ikaungana tena ikapiga tena, kwa hiyo ndio imeteremka na yale mawe, matope, miti, kila kitu mpaka mjini upande huu.
Mm. Mpaka mjini. Mm.
Kwa hiyo kuna njia kama tatu tuliziona tukiwa juu ambazo zimetokea mlimani kwa kuja upande huu.
Mm.
Kwa hiyo aliposhuka pale chini yamegawana.
Mm.
Upande huu umepita kwa mpito. Kwa hiyo wakazi wa nyumba hizi zote ambazo zimepita hapa asilimia kubwa wanaofiwa wamekufa.
Mm.
Lakini ukigusa hapo unaona hiyo sehemu hii hapo mheshimiwa, ukidumbukiza hivi hapo panafika mpaka hapa.
Mm. Mm.
Hapo panafika mpaka hapa. Sasa twende kidogo hivi tuone.
Mm.
Nilikuwa nawapa hawa angalizo wasiingie huku. Ukidumbukiza huku ambako sasa kumeanza kukauka, unaweza kuona sehemu kama ni ngumu, lakini ukiingiza mguu hapo ukajikuta umezama.
Mm.
Ni tope zito.
Mm.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tusiende sana huku, pengine panazama, tafadhali.
Mm.
Tusiende sana sana, tunapita upande huu.
Nimeshaona. Mm.
Kwa hiyo mama, hapa damage iliyopita ni kubwa sana.
Mm.
Na miili mingi iliyookotwa mjini kule
Simame hapo.
Ah.
ilitoka kwenye barabara hii.
Kwenda huku na maji.
Miili nyingi ambayo tumeokota mjini ilitoka kwenye upande huu. Ndio iliyoburutwa mpaka kule mjini chini tukaiokotea kule.
Mm. Mm.